Mbona nyinyi watu siwaelewi?
Ah, ah. Hebu ondoka.
Mnajaribu kufanya nini by the way?
Ni nini?
Eh?
Huyu time yake iliisha.
Bana fresh, mambo vipi kwa mara nyingine zaidi, mimi najulikana kama Brighton Thee PL, and guys, thank you so much kwa ile support ambao mnazidi kutupea pale. Unajua isingekuwa ni nyinyi hatungekuwa tumefika mahala hapo, and for that reason I have to say thank you so much, God bless you. Na kama hujasubscribe kwa channel yangu tafadhali na kusiufike hapo, bonyeze alama ya kengele pale, alafu mambo yatakuwa ni fresh tena zaidi. Ukiniona hapa bado niko kwa kile kikao changu cha kawaida, inasemekana kwamba mambo yamechemuka. So niko na Mama Steve hapa hivi, niko na Rasta. Rasta mwenyewe leo amefika. Rasta amefika hapa na Shaniz. Inaonekana ya kwamba watu wameanza kupendana. Naona vile Shaniz naona ameshika pillow pale. Huyu pia ameshika pillow. Inamaanishaje? Msije mkapigana na pillows, eh? So guys, unajua mambo yakifikia hapa hatuyaachilii, tunaendelea kuyafuatilia tuone kama light itakuja kwenye giza ilikuwa ishaingia pale au sio? So acha tufuatilie tuone mambo yatakwaje. Meanwhile, yule hapo nyuma ya kamera anajulikana kama Rizzy P anahakikisha kwamba video ambazo zinachezea kwenye screen zenu pale zinakuja kwa njia mbadala tena zaidi. Fikeni pale msubscribe kwa channel yake, alafu atapiga ni shukrani za dhati. Inakuwaje Mama Steve?
Oho, eh. Mimi niko salama, nashukuru Mungu kwa kuwa amenilinda mpaka mahali nimefika. Yeah.
Alright.
Yes.
Shaniz, vipi?
Poa.
Nimekuona leo kuna new hairstyle. Ni vile bea kwa round. Leo ni kama amekusurprise na miwani. Leo ni tarehe 5. End month, watu wanakula vizuri. Ras, vipi bro?
Freshi kabisa.
Umeona pia umeenda retouch, naona ya dread imeachiliwa ya chini. Watu wa pikipiki wamewalipa vizuri. Mnalipwa monthly ama mliuza pikipiki?
Shughuli mingi, shughuli mingi inaleta pesa, si pikipiki tu. Yeah.
Lakini bado mnakula vizuri kwa zile pikipiki za Badimalo.
Biashara ikiwa poa, pesa iko.
Pesa iko. Alright. Sa Mama Badimalo, jana mulipigana, huyu pia alikuwa concerned vile ambavyo mulipigana kufurahia.
Naam.
Alinipigia simu akaniambia, "We PL, mbona wanawake wanapigana?" So like he didn't respect you kama wewe ni Mama Badimalo, alikuita wewe ni mwanamke. Sijui hiyo inamaanisha vipi? Shaniz, hii inamaanisha vipi?
Labda aseme.
Labda aseme. Akaniambia anataka wakali awalete pamoja, mkae chini, awape a piece of advice ndiposa muone vile ita progress. Unajua the only thing imetuweka hapa ladies and gentlemen ni kutafuta mali ya Badimalo. Hiyo ndio imetuweka hapa. Hiyo ndo dhana yetu kubwa hapa hivi. Isingekuwa ni hiyo tungekuwa tumemaliza. In fact tukipata kama tuseme kama Ras ama Shaniz anaweza kubali mara moja tu hivi, asema kwamba mali ya Badimalo ndiyo haya hapa hivi, tutaendea pale tufanye video kuambia kwamba haki imetendeka, alafu sisi tutajitoa tufanye shughuli zingine pale. Wajua huko nje watu wenye wanapitia changamoto kama hizi ni wengi zaidi, lakini hawasemi yani. Ras, muda ni wako.
Saa mambo ya mali bado sijafikiria. Lakini kwa leo hata nimekuja hapa kwa mjadala tofauti. Najua vile nilipatana na Mama Badimalo kwa kumsikiza, kuna vile alinipendeza pia. Na kufuatilia tabia za huyu hapa, sioni tukiendelea kuwa pamoja.
Tunaniita nani? Unaniita nani?
Huyu hapa. Sioni tukiendelea kuwa pamoja. Amenipitishia mambo mengi hadi nashindwa. Kwani nilijiingiza kwa mtego bila kujua?
Sasa kati ya oh my God. Eti umeniita nani?
Hujasikia?
Sijasikia. Umeniita nani?
Shaniz basi.
Hiyo ndio ulikuwa umeniitia hapa?
Niko nangoja uitiwe nini?
Wa. So unatry kumaanisha?
Mimi sikutaki tena kwa maisha yangu.
Tunasema?
Hivyo unasikia?
Hebu basi mwambie unampenda nikisikia.
Kama unavyosikia, kwa uamuzi wangu, kuanzia leo kuendelea, nimeamua kuchukua huyu sasa.
Rasta.
We, usinibambe hapa. Wacha niweke simu chini jamani.
Imekuwaje Rasta?
Hata pia ukiangalia, si unaona twaendana? Au vipi?
Hapo siwezi comment bro.
Ina madhara yenye unaleta mbele yangu for real.
Dharau gani?
Sasa mamangu unampendea nini for real?
Mamako?
Usi kama mamangu.
Hakuna. Mamako na una heshima kwake. Huyu si mamako tena. Huyu ndo atakuwa mpenzi wangu sasa.
I guess hii kitu ilikuwa planned.
Aje sasa.
PL, mbona ulinipigia if you knew hii ndo kitu yenye ingehappen hapa?
Kitu iko plan kivipi? Unajua mimi sijakuelewa.
Kitu mimi simuelewi.
Like imagine anaambia Mama Steve anampenda and Mama Steve she's still quiet. Like ni kama mlikuwa tu mmepanga mkuje mseme hivi mbele ya Shan, right?
Sasa, a woman in love.
Hey, oh my God.
Sasa
Rasta, hebu nikuulize.
uliza mama.
Uko na ukweli?
Ishakuwa hivyo.
Yaani umenipenda?
Kabisa yangu yote.
So unatry kumwambia?
Na je?
Wewe tulia.
So unataka nitulie aje wakati unamwambia tunampenda?
Je, mali yangu nitaipata? Wa?
Sikikuwa wangu mali inakuwa yetu sasa. Ama vipi? Mali iko kwa jina yangu. Kwa hivyo ukiwa wangu, mali ni yetu.
By the way, hata nimekupenda.
Umesikia?
Kaa inawezekana, kaa mali inaweza toka, afadhali la Rasta.
Sasa unani like guy, yani mnapendana mbele yangu for real. Mnapendana mbele yangu. No wonder mlikaliana mbele yangu.
Unataka izidi?
Ama mlikaliana ndo nisikie hivyo, si ndio?
So kumbuki, wewe ndio ulianza hii maneno yote, si ndio?
Hata Baba Steve mwenyewe aliongea akasema like hata sijui hata niseme nini, sijui hata Baba Steve atatoka wapi saa hii.
Mimi najuaje mambo yenye mmekuwa mkifanya?
Tumefanya mambo gani for real?
Alisema yakupenda pia.
Ni kunichezea, ulikuwa unanichezea akili, si ndio?
Achezo akili gani?
Hey.
Rasta, hebu nikuulize kwanza.
Tunapenda nani?
Niambie mpenzi.
Hebu nitapata pikipiki?
Utapata zote.
Wow.
Ukiwa kwangu mambo shwari.
Usiseme.
Hapo shafika.
Mi sina la kusema. Penzi likisha kuwa, limekuwa. Nishakupenda Rasta.
Wait a minute.
Maneno ndo
Like
Nimesikia ukisema nini honestly?
Kaa nitapata pikipiki, nipate pesa zangu, za kijana wangu, ni nini ingine?
We.
Kaa naweza pata pesa, nirudishiwe pesa zangu, nipate pikipiki na mali yote ya si afadhali.
kaka, mambo ndo hayo sasa.
Shaniz.
wiki unatry kumaanisha?
Nishasema. Nimesema sikutaki tena kwa maisha yangu.
Why?
Na namba hii ikuwe ya mwisho.
Mbona?
Kunipigia ama kuniongelesha kwa simu.
Ashapata mpenzi mpya, ni nini wewe?
Like hiyo hata hivi ndo ungenifanyia for real?
Na kitu nimefanya. Hayo yote ni wewe ulisababisha. Na unajua
Tell me unitaki.
sikutaki tena. Umesikia?
Wa? Sijaamini. Nitapata hela.
Mambo yote shwari sasa.
Wow.
Kwangu ushafika.
Nani kama Mama Steve? Siamini.
Kila kitu kwangu napata. Wacha tu hela, hata mapenzi.
Wow.
Yeah. Juu niliona kule wateswa, hapa unakuja kutulia.
By the way, sina amani kwa hiyo nyumba.
Unasikia?
Sina amani kabisa.
Hapa kila kitu shwari.
Wow.
Mapenzi nayo ninayo. Mahaba tayapata kabisa.
Nashukuru. Naliwe hivyo.
Huyu yake imeisha. Hata kwa kikwazo kwetu tena.
Ai, nashukuru Mungu. Kaa naweza pata hizo vitu. Ah, afadhali we Rasta.
Na Shanice, vile nimesema, usijaribu kunipigia simu wala kunitafuta tena.
Afadhali.
Mambo yangu na wewe imeisha.
Mbona ulikaa na mimi ukijua hii yote hakuna mahali inaenda? Mbona ulikaa na mimi? Si uniambie mbona ulikaa na mimi?
Ushatumiwa, umeisha. Nasikia? Sukari ikiisha huwa tunatembea. Sina jambo ingine la kukuambia kwa sasa.
Niliambiwa utanitoka na sikusikia.
Mbona hukusikia? Ulikuwa ngoja nini? Ulikuwa ngoja firimbi?
Imagine jana anakuja na kimbelembele yake atikuja kunichapa. Yes.
Alidhubutu kukuchapa. Na nisikie tena.
Yaani hata huwezi uliza tulipigania nini?
Nisikie tena utajua hujui. Sitaki kusikia.
Tulikuwa tunapigania mali. Tulikuwa tunapigania mali. Na ndio hii sasa naenda kupata.
Kwangu sikutaki tena. Sawa, unanisikia?
Kwa mwanamke umeona nini?
Ukijilinganisha na yeye, huoni tofauti?
Nakuuliza kwa mwanamke umeona nini?
Chenye una ndo nimeona.
Nini ndo sina?
Enda ukae chini ujiulize hiyo maneno utajijibu.
Nini uko nayo sina? Mi si mwanamke kama wewe.
Tulikuwa wajigamba. Ulikuwa wajigamba.
Ndio madharau yenye mnanionesha. Okay. Nataka vitu za Badmalo saa hii.
Vitu za Badmalo.
Nataka vitu za Badmalo kwanza.
Vitu gani?
Si unipe vitu za Badmalo nirudishe, mwache mkipendana.
Vitu gani?
Leta hizo vitu zote zenye unaenda kumlisha na hizo vitu. You are not lucky. Leta hizo vitu nirudishe hadi mimi nijitoe kwa story yenu.
Kwa hivyo unanitishia?
Sikutishii, like nataka tu vitu mimi nirudishie Steve. That's all.
Ulisema mali iko kwa jina ya nani?
Okay, iko kwa jina yako but so si, vitu ni zako, hata hujui place zilitoka, si ndio?
Kama mali iko kwa jina yangu ni ya nani?
Na si unipe. Ndio unataka kwenda kulisha huyu sasa?
Nikupee kama nani? Sa mali yenye niko nayo saa hii ni yangu na my bae.
Mi nipe.
Yes.
What? It's your
My bae.
Hey. Kwani unataka arudie mara ngapi?
Ushasikia?
Hadi wewe unakubali kuitwa hivyo?
Na kwani?
Nataka atumie jina gani?
Okay, nipe vitu basi alafu nyi mtabaki.
Vitu gani?
Si unipe hizo vitu za Steve. Like mbona unataka nishinde narudilia? Like si unipe hizo vitu nirudishe.
So unataka kurudia Steve sasa?
Like sijui nitumie kizungu ama wewe ni tribe gani nitumie tribe yenu? Like nasema unipe vitu. Mimi sijakwambia nipe Steve.
Kwanza we lugha hata yenye unatumia mimi sikuelewi.
Mimi nasema sitaki Steve. Nataka vitu.
Vitu gani?
Umesikia si vitu za Badmalo.
Vitu zime
Sasa ndio unajifanya hujui.
Oh. Sasa ndio zimekuwa za Badmalo.
Sasa Steve,
Nipe nirudishe na niwaache
Hey, hey.
muulize tena.
mpendane.
Muulize tena.
Hey, sasa ndio zimekuwa za Badmalo.
Ni zako.
Sasa hivi ndio zimekuwa.
So ni zako.
My friend, ulikuwa wajigamba. Sasa uko wapi? Uko wapi? Ulikuwa wajipiga kifua.
Naona hiyo mali
Naenda kuipata.
yote ni yangu. Na mali yangu nitatumia na mwenye napenda. Na kwa saa hii nishasema sikupendi.
Sawa.
Unitaki.
Na sikutaki.
I hope amesikia.
Wala sitaki kusikia hata jina lako ikitajwa karibu na mimi. Wewe umesahau.
Wewe ndio umesahau.
Umesahau mambo umenipitishia?
Mimi na nani amepitia?
Wewe mwenyewe. Ulijipataje kwa ule kijana kwa maana?
Unajua Like hata siamini kama ni wewe. Like for real siamini kama ni wewe.
Utalala tu wote uamke upate ni kweli. Hakuna kitu inabadilika hapa.
So Mama Badimalo, umeamua kwenda kuyala hayo mali na huyu kijana?
Yeah.
Na bwanako atafanyaje?
Achana na bwanangu. Bwanangu umempata hapo hapo. Mimi niko na haja na mali ya mwanangu. Yes.
Wewe umesemaje kuhusu mpenzi wako hapa?
Huyo si mpenzi tena. Simtambui.
Basi si umpe mali ya Badimalo amrudishie hii kitu itafikia hapa.
So
Sikuwa najua kama itafikia hapa.
Najua uzuri hizo enzi ilikuwa ya Badimalo. Lakini saa hii inaitwa ya nani? Ya DJ.
Ya Rasta.
Ya DJ.
Soon itakuwa yangu.
So ishakuwa hivyo. Na niko na uwezo hata ya kupendua hizo majina niweke za mpenzi wangu hapa. Na hakuna kitu atafanya.
Shaniz, pole sana. Inakuanga hivyo. So kama kuna kitu ya Badimalo ulikuwa umebakisha, tafadhali naomba uilete sasa hivi tu tujue itakuwaje. Ama kuna kitu fulani ulikuwa umepea Rasta na hakuwa amesema, jamani, unaweza tuambia hapa tuone itakuwaje. Kama ameamua kukuacha, unajua unafaa kucheza kama wewe pia, utuambie mali yako wapi, ndiposa labda tujue penye tutaenda kuyachukua.
Sa nikuulize pia unataka nilete. Nilikuwa nimebaki na 20K na ni yeye alikuwa nazo. Hajanipe hadi kitu. Si unaona? Vile hizi drama zilianza yeye mwenyewe alipotea, si ndio? Mimi najua hao wenye wanakuwaga na hizo pikipiki.
Madriver wa pikipiki?
But hawako kwetu, wako kwa huyu. Sasa na si unaona kwa hao ni huko TZ. Vile alisikia sijui Badimalo ashafika huku na hizo vitu zinaitishwa na yeye akazipeleka huko. Sasa nitapeana.
Mama Badimalo.
Naam.
Sasa umeamua kwenda na Rasta.
Nimeamua kwenda na Rasta. Kusudi nipate mali ya kijana wangu. Tayari tumependana.
Na si ati uko hapa juu ya kijana wako. Ni juu ya mapenzi.
Ndio hiyo sasa.
Kwanza kijana mwenyewe alipatikana?
Bado hajapatikana bado.
Fikiria mali yuko. Bado hayuko safe.
Sasa hapo sijui. Lakini bado tunaomba Mungu. Najua tutampata.
Huyu kijana na huyo wanajuana.
Hadi sasa.
Wanajuana. So nasikia saa yuaitisha mali ampelekee.
Na kurudisha hii drama iishe.
Ina maana Drama gani?
Jana ukikuja kwangu, nini kilichokuwa kinakuleta? Jana.
Ulinisikiza? Ulinisikiza?
Nilikusikiza vizuri sana, ulisema mali hutaleta. Nini ingine ulikuwa unakuja kwangu? Ni nini ingine ulikuwa unakujia kama si makofi na mateke? Sio pesa hukuja nayo. Sio pikipiki hukuja nayo. Kidomodomo tu ndio ulikuwa unaniletea. Saa hii nyeye mali ya kijana. We!
Hata sioni sababu yangu kukua hapa.
Hebu acha tumuache hapa. Tutoke.
Huyo mambo yake imeisha.
Hebu tuende zetu.
PL. Sasa mimi nitembee na mpenzi wangu. Sawa?
Mbona nyinyi watu siwaelewi? Mnajaribu kufanya nini by the way?
Ondoka. Ni nini?
Huyu time yake iliisha.
Ishakuwa hivyo.
So Mama Badimalo, utaharibu ndoa yako na naona uko na ring kwa mkono.
Ring haimaanishi chochote. As long as nitapata chenye nataka, ni nini ingine?
Kitu itakaa tu.
Hebu tusonge. Hebu tuende.
Dunia ni ngumu. Shaniz, kaa hapa. Shaniz, unajua wewe ndo mjinga. Ehe. Hebu sema ukweli sasa, mwaga mtama, sema ukweli penye mali ya Badimalo iko. Unaona umerukwa? Mbona umerukwa? Sema ukweli sasa.
Yeye ndo ako nayo. Yeye ndo ako nayo.
So wewe huna kitu. Unaweza tusaidiaje tupate hata hiyo kinyozi juu mlikataa kutuonyesha mali zipo? Kinyozi na salon.
Sijui.
Haujui. So bado hujafungua roho useme tu ukweli ziko hapa na pale.
Unajua hata pengine labda saa niende nione kama kinyozi still iko mahali tulikuwa tumeweka ama pia alihamisha. Unajua pia anaweza kuwa alihamisha place fulani. Labda niangalie alafu saa nikujibu.
Well, so guys, ama ladies and gentlemen, umesikia vile kumekuwa. Shaniz amerukwa futi 7. Inasemekana kwamba mapenzi yamemruka. Mama Badimalo ni kama washapendana na yule kijana. Sijui kama ni kitendawili ama itakuwaje. So keep on subscribing ndo tujue hii story itafikia wapi, tuone kama yenyewe mali yapatikana ya Badimalo yatapatikana ama itakuwaje. Until next time guys, bye bye.